Tabora, Chacha Paul Mateko Chacha, tumekutoa kuwa mkuu wa wilaya, tumekupandisha kuwa mkuu wa mkoa again, kwa sababu na hapa nataka niseme kwamba TAMISEMI sasa wameanza kufanya assessment, kutathmini utendaji wa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi na wengineo. Na kutokana na taarifa zile za tathmini ndipo tunapojua nani anafanya vizuri, nani hafanyi vizuri. Na ndio maana tumefanya mabadiliko haya. Kwa hiyo wakati mwingine mtu hafanyi vizuri kwa yeye mwenyewe alivyo, lakini wakati mwingine ni mazingira yaliyopo kwenye eneo lake. Kwa tathmini zote hizo tunazifanya. Sasa tathmini kwa upande wako Chacha imekuja vizuri na tumeona tukupandishe tukufanye uwe mkuu wa mkoa. Lakini mkoa wa Tabora huna ugeni nao, ulikuwa mkuu wa wilaya kule Kaliua, sasa unakwenda kuongoza mkoa mzima, nenda kasimame vyema. Changamoto zilizoko Tabora, au labda kabla changamoto, Tabora ni wazalishaji wazuri wa mazao mbalimbali ya kilimo. Aliyeondoka aliyasimamia vyema, na kwa sababu hiyo tulipeleka miradi mingi ya kilimo Tabora. Kwa hiyo nenda kasimamie mazao ya tumbaku, mazao ya pamba. Katika mazao ya tumbaku kuna changamoto ya mazingira. Jamaa zangu wale wanakata miti sana kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Serikali imeanza jitihada pamoja na kampuni zinazonunua tumbaku kupeleka teknolojia mpya ya ukaushaji wa tumbaku. Anzia hapo, fuatilia teknolojia isimame na mpunguze kukata miti. Lakini pia zao la pamba kalisimamie, wakulima waweze kunufaika na jasho lao. Zao jingine ambalo mwenzio anayeondoka lilifanyia kazi vizuri ni zao la asali. Tabora ni wazalishaji wa asali wazuri, lakini alilisimamia mpaka kukapatikana kiwanda cha kuchakata asali. Kwa hiyo nenda kaongeze uzalishaji na kuweka viwanda vidogo vidogo vya aina hiyo ili wananchi wapate ajira kule Tabora. Nimekuambia tumepeleka miradi ya kilimo. Tabora kuna mradi wa umwagiliaji maji eneo la Inala pale Tabora mjini, ambalo lengo lake ni kutatua changamoto ya ukosefu na upungufu wa chakula au kilimo duni ndani ya mkoa wa Tabora. Kuna mradi mkubwa sana wa irrigation. Nenda kausimamie, hakikisha unatekelezwa ipasavyo. Lakini mbali na hivyo, kama mnavyojua, serikali tumeamua kujitosheleza kwa uzalishaji wa mbegu. Kuna shamba kubwa la kuzalisha mbegu pale Tabora ambalo Wizara ya Kilimo wameanzisha. Nenda lisimamie tupate matokeo tunayo ya kusudia. Kuna vijimigogoro kidogo kidogo kwenye mradi wa Inala. Nenda kavisome na atakaye kukabidhi atakwambia kuna migogoro gani. Kaa kitako, sikiliza pande zote zenye migogoro na migogoro itatuliwe ili mradi ule uweze kufanya kazi na tuboreshe uzalishaji wa mazao yatakayozalishwa pale. Kwa hiyo nenda kafuatilie kwa karibu zaidi na uhakikishe kwamba lile lengo la serikali linafanikiwa.